Asanteni sana wote ambao mmekuwa mkisubscribe katika hii channel ya Winners TV. Nasema tu Mungu awabariki, aweze kuwajaza nguvu, aweze kuwashindia na aweze kuwa kimbilio lenyu kila mahali mnapotembea. Mungu aweze kuwaponya magonjwa mbalimbali, aweze kuwashindia nanyi mtakuwa washindi. Mungu aweze kuwabariki mpaka mshangae. Asanteni sana. Siku ya leo tunaenda katika kitabu kusoma kitabu kitakatifu cha Mungu ambacho ni kitabu cha Luka 10 to 19. Neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Bwana Yesu anasema, nimewapa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na hakuna nguvu yoyote ya yule adui ambayo itawazuru. Neno la Mungu linasema, Bwana Yesu anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenyu, nanyi muombe chochote mtakacho mtapewa na Baba yangu. Sikiliza nikwambie, lakini msifurahie kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenyu yameandikwa mbinguni. Furahini kwa sababu majina yenyu yameandikwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu anasema tuweze kufurahia hapa duniani kwa maana majina yetu yameandikwa mbinguni. Na jina letu likiandikwa katika mbingu, tunafaa tuache dhambi, tumutumikie Bwana Yesu. Pea Bwana Mungu wako moyo wako wote. Tenda yaliyo mema, nawe utaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Lakini msifurahie kwa maana pepo wanawatii. Furahini kwa sababu majina yenyu yameandikwa mbinguni. Bwana abariki maandiko. Baba, katika jina la Yesu, muumba mbingu na nchi, Jehova, asante Baba kwa wakati huu ambao nimekuja hapa kusoma neno lako Baba. Mungu, bariki kila yoyote ambaye sikiliza injili hii. Mungu, mtendee miujiza, mponye magonjwa mbalimbali, na nitasema ni asante, na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Basi kuna mambo saba ambaye Mungu huchukia. Kuna vitendo saba ambavyo Mungu huvichukia hapa duniani. Kitendo cha kwanza ni macho ya kiburi. Macho ambayo hayataki kuona mambo mazuri. Mungu hapendi macho ya kiburi. Kama uko na macho ya kiburi, Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili ambacho Mungu hakipendi ni ulimi wa uongo. Wale ambao wananena uongo, Mungu anakataa. Mungu hukataa wale ambao wananena uongo. Bwana asifiwe sana. Kitu cha tatu ni mikono imwakayo damu isiyo na hatia. Mikono ambayo inamwaka damu isiyo na hatia, Mungu hukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha nne ni moyo uwazao mambo mabaya. Ukiwa umekaa mahali unawazia mwenzako mabaya, unawazia biashara ya mtu mabaya, Mungu huchukia mtu ambaye anawazia mwingine mabaya. Kumbukeni Yesu alisema, tuwasamehe wale ambao wanatukosea, nasi tutafanyika wana wa Mungu. Penda jirani yako, penda yule ambaye anakukosea, usirudishe mabaya kwa mabaya. Bwana asifiwe sana. Kitu cha tano ni miguu miepesi inayokimbilia maovu. Usikimbilie maovu, kwa maana kinywa cha Bwana kimekataa hayo. Kitu cha sita ni ushahidi wa uongo. Mungu hapendi ushahidi wa uongo. Kitu cha saba ni vitina. Vitina vinaweza kukufanya hata uende jehanamu. Ni njia ya kwenda jehanamu.
Rekebisha, kwa maana Mungu hapendi vitina kila mahali, kugonganisha wengine, na Mungu atawabariki sana. Mungu atawabariki sana. Basi tunavyomalizia katika kitabu cha Isaya mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Neno la Mungu linasema kila silaha iliyowekwa kwa ajili yako haitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa mbinguni, warehemu watu wako Jehova, na jina lako litapewa sifa. Ili kupata mafunzo ya Biblia, please like, share and subscribe to this YouTube channel, na Mungu atawabariki sana. Asanteni sana. God bless you and God bless you all.